Jambo ambalo limetukusanya leo ni swala la maendeleo ya kijamii.
Amina.
Tunatamani kwamba kwenye kata yetu kupitia kijana ambaye Mungu amemleta kutufuta sisi machozi, Bwana afanye jambo la pekee.
Ndio. Amina.
Na jambo ambalo mimi nimeahidi wakati siku ya kwanza amekuja kuniletea ajenda zilizopo kwenye kata ya Nsalala, aliniambia mambo yafuatayo. Akasema tunataka tufanye ukarabati na ujenzi wa vyoo vilivyopo kwenye mashule yetu na barabara zilizopo hapa. Sasa namna yoyote ya kwamba tunaweza tukapata pesa hatuna, ila nataka niandae kongamano na hilo kongamano linahitaji fedha na si hatuna fedha. Na mimi nikamwambia asante Mheshimiwa Diwani kwa kuliona hili. Maendeleo yote yatakayokuwepo, mimi na kanisa kama tulivyoazimia mwaka 2023 kwamba tutadumisha maendeleo kushirikiana na jamii, tutafanya pale panapowezekana kwa namna yoyote. Sasa tumekuja tumeangalia gharama ambazo zinatakiwa kwenye maandalizi, tukakubaliana kwamba tufanye, na mimi nikamwambia kwa vile Mungu atakavyotuwezesha tutabeba. Sasa na leo napenda niwaambie waandishi wa habari kwamba si tumeamua tumuunge mkono Mheshimiwa Diwani kwa kila jambo jema analoliwaza kwa ajili ya wananchi waliopo kwenye mji huu na wananchi watakaokuwepo pale na pale. Sisi tunamuunga mkono kwa sababu amesema nataka tuwe na shule nzuri, barabara nzuri, na mimi naongezea nasema barabara zetu zile za mitaa, nikwambie hata kama hazitakuwa na lami mwaka huu, basi mwakani zitakuwa na lami.
Amina. Amina.
Naamini neno ambalo Mungu amenipa halijawahi kuanguka bure.
Ni kweli kabisa. Amina.
Na tutakuwa na barabara nzuri, tutakuwa na shule nzuri, na bado shule ambazo zinatakiwa tushiriki kufanya maendeleo tutafanya usiku na mchana.
Ndio. Ndio. Sana.
Kwa ni kuahidi Mheshimiwa Diwani na mtendaji wa kata, maendeleo yote ya kijamii, na sisi hapa tunajitoa mhanga, tutafanya kwa kadiri ya uwezo ambao Mwenyezi ametupa. Tushirikieni kwa bidii, kila jambo lolote tunaomba mtushirikishe, tutafanya pale ambapo panawezekana. Hawa watoto mnaowaona wako tayari, kama nilivyozungumza 2023 wamekusanya mawe mengi sana kwa maendeleo ambayo tulipanga siku ya Alhamisi, yalikuwa ni maendeleo yetu ya kikanisa, lakini haikuwa riziki yetu, tukazuiliwa na uongozi uliokuwepo pale.
Amina.
Lakini Mungu ameamua leo kwamba tuinuke tena.
Ndio. Tena.
Tumesoma kwenye Ayubu ile 7, akasema kwani yako matumaini kwa mtu ya kwamba ukikatwa utachipuka tena.
Ndio.
Na sisi Ebeneza ni wakati wetu wa kuchipuka tena. Kwa hiyo na mimi kama askofu wa kanisa hili la Ebeneza na watoto tulionao leo kwa mwanzo wetu wa maendeleo, na kwa kuwa utuone kabisa kwamba mheshimiwa tumekubali, tumeamua tufanye jambo moja ambalo tunataka tulionyeshe hapa, na tunawaahidi umma kwamba tuko tayari.
Ndio.
Leo tunaanza kwa mwanzo wa kutoa sadaka yetu ya ng'ombe mmoja ambao tuko naye.
Kwanza nimehemewa na unapoanza safari ya maendeleo alafu watu wa kwanza kuchonga barabara wakawa ni watu wa Mungu, safari hiyo inakuwa imejaa baraka. Sasa mimi niseme maneno ya kimaono. Kanisa hili la Ebeneza, kanisa la EAGA ni kanisa kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kazi ya kanisa inadhihirika kupitia kanisa la EAGA.
Sio kwamba nyinyi mna mali nyingi, mna uhitaji mkubwa sana, lakini kama mmeamua kufanya mtaji wa kuwafurahisha watu wa Mungu ambao watalitaja jina lake kupitia utukufu ambao amejitwalia ulioanzishwa au kuchipukia kwenye kanisa hili, basi amini kwamba nawaambia kanisa hili sivyo mnavyoliona katika macho ya damu. Na kama itawapendeza, endeleeni kumlilia Mungu aendelee kuwapa maono kuhusu kanisa hili. Mimi binafsi naliogopa, ni kanisa kubwa kuliko mnavyodhani. Kwenye ulimwengu wa roho ni kanisa kubwa, na sisi kama viongozi tunalitegemea liendelee kuwa dawa kwa wananchi. Nimalizie kwa kushukuru. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu, na wewe tunakushukuru kwa niaba tu ya kanisa, lakini unajua ni kanisa limefanya. Kwa niaba ya wananchi wa Nsalala tunalishukuru kanisa la EAGA kwa kazi kubwa ya kuunga mkono maendeleo ya kata ya Nsalala. Lakini nirudie tena, kwa kuwa nimesema kanisa hili ni kubwa, kwa wale ambao imani zenu ni za kuyumbayumba hamwezi kunielewa. Kanisa hili lina kazi kubwa ya kuliombea taifa hili. Kanisa hili lina kazi kubwa ya kuwaombea viongozi wa taifa hili. Uongozi ni wa kidunia tu. Kanisa likiyumba hakuna kitu kitabaki salama. Kuanzia sisi viongozi, wananchi tutaongoza ovyo ovyo kanisa likiyumba. Msingi wa ukomavu wa taifa lolote lile ni pale kanisa linapozishika barabara njia za Bwana. Tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumuombee sana. Kazi alionayo ni kazi kubwa, kuongoza wananchi zaidi ya milioni 60. Tumuombee yule mama. Tumuombee Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu amuongoze vyema kuliongoza taifa hili. Tuwaombee wasaidizi wake. Tumuombee Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, diwani. Wale ni binadamu tu, tusipowaweka katika maombi tutayumba. Zaidi muombee viongozi, nikiwepo mimi na wenzangu hawa watendaji na wengine. Tunawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana.
Ebenezer Assemblies of God EAGA, tunakukabidhi ng'ombe huyu hapa, mali yako hii.
Asante sana.
Na
Na mimi kwa niaba ya wananchi wa kata ya Nsalala nishukuru kanisa la Ebenezer Assemblies of God Africa kwa kutupa mchango huu wa kwenda kuleta maendeleo kwenye kata yetu. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Nsalala nikushukuru sana mchungaji, sana.
jina naitwa Peter Jackson Yasunga, ni askofu wa kanisa la Ebenezer Assemblies of God EAGA. Tumeamua tufanye tukio hili la kuisapoti serikali yetu ya kata ya Nsalala kwa ajili ya maendeleo yanayofanyika hapa. Kilichotusukuma sana kuisaidia serikali yetu, moja, tumekumbuka sisi ni wanajamii na lengo la mheshimiwa kubwa ni kutengeneza barabara, vyoo.
Vile vyoo tukawaza kabisa wanaotumia vyoo ni watoto wetu. Sasa wale watoto tunategemea baadaye wakipata maeneo mazuri ya kusoma, tunaweza tukampata waziri mule, tunaweza tukapata manesi pale. Kwa lengo letu na sisi tunategemea, kwa sababu ni wazao wa hapa, kwamba tutapata viongozi walio wazuri, kwa sababu watakuwa wametoka katika maeneo yaliyo mazuri. Thamani ya ng'ombe huyu ambaye tumeweza kumtoa hapa ana thamani ya kiasi cha shilingi 500,000.
Kwa majina naitwa Fausta Justin, ni mshirika wa kanisa hili la Ebenezer Assemblies of God Africa. Niko hapa kwa swala hili la kutolewa ng'ombe. Sio mara ya kwanza kwa kanisa letu kufanya tukio kama hilo, kwamba tukatoa sadaka kwenye vituo mbalimbali ama taasisi ama makanisa mengine. Hiyo ni utaratibu wa kanisa letu, na anayeongoza utaratibu huo ni mchungaji wetu na askofu wetu Dr. Peter Jackson Asunga, ambaye anaongoza hili swala la kusaidia vituo vingine na watu wengine. Kwa hiyo huo ni swala la utaratibu wa kanisa letu.
Naitwa Ephraim Peter Asunga, natokea Mbeya, Mbalizi. Sisi kama kanisa tunapenda maendeleo, na leo hii kama kanisa imeamua itoe zawadi ya ng'ombe kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya maendeleo. Unajua sisi kanisa letu linapenda sana maendeleo, kwa ni vitu ambavyo tunafanya kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu tunapenda nchi yetu iwe na maendeleo, shule zetu, vitu vingi yani viende kwa maendeleo, vitu vizuri kabisa, na ndio maana tunapenda kushirikiana kwenye jamii yetu.
Kwa majina yangu naitwa Eliza Gerard Mwashinani. Tunamshukuru Mungu kwamba kulingana na neema ambayo ametupa ya mtumishi mahali hapa. Kwa hiyo tunatambua kabisa kwamba mwanzo wa huduma yetu tumeanza kwenye mazingira yaliyo magumu, tumekutana na changamoto nyingi, vizuizi vingi, vipingamizi vingi. Lakini hivyo kwa nafasi ambayo Mungu ametufikisha mahali hapa, tunatamani kwamba zile baraka ambazo Mungu ametupa basi tusizitumie peke yetu, tushiriki pamoja na Watanzania wenzetu, tushiriki pamoja na watu wengine ambao wa hali ya chini. Tunatamani kwamba tufanye kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuinua kutoka kwenye nafasi ile ambayo wanayo.
Hii ng'ombe mmeitoa, mmesema ni kwa ajili ya maendeleo kwenye kata, serikalini.
Ndio, ndio.
Unatamani kuona nini kinatokea huko kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu?
Asante. Asante. Kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania, tunatamani kuona kwamba serikali yetu, ndio maana tumetamani kwamba tuisapoti serikali yetu kufanya maendeleo pamoja na jamii, na tumetoa sadaka hii kwa ajili ya kata yetu ya Nsalala, kuona kwamba mitaa yetu inakaa vizuri, kuona kwamba maendeleo yale ambayo viongozi wanatamani wafanye, basi na sisi tumeonyesha sapota yetu kwamba tuko pamoja na viongozi kwa ajili ya kuona kwamba kata yetu ya Nsalala inakuwa vizuri, barabara zinakuwa vizuri kama jinsi walivyoazimia, shule zetu zinakuwa vizuri, maana watoto wetu wanasoma kwenye shule hizo. Kwa hiyo tunatamani kuona maeneo yote yanayotuzunguka yamekaa katika hali iliyo nzuri.
Kwa niaba ya mtendaji, ng'ombe wapo pale wengine, tumeamua tusikusanye mali yao, endelee kuwa na